Idadi ya wanafunzi waliokufa katika ajali iliyohusisha gari na treni mkoani Morogoro imeongezeka na kufikia watatu. Wanafunzi waliokufa katika ajali hiyo walikuwa wakisoma katika shule za sekondari Mji Mpya na Tushikamane, ambapo zaidi ya watu 26 wamejeruhiwa. Taarifa zaidi na Monica Liampawe.
Hii ni ajali ya gari moshi iliyokuwa ikitokea bara kuelekea jijini Dar es Salaam kugongwa na gari dogo aina ya Coaster iliyokuwa imewabeba wanafunzi wa shule mbili za sekondari ya Mji Mpya na Tushikamane za manispaa ya Morogoro na kusababisha vifo vya wanafunzi wawili na wengine kujeruhiwa baada ya treni kulisukuma gari hilo umbali wa zaidi ya mita 100. Kamishna msaidizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Morogoro, Ramadhani Pilipili, hapa anazungumzia tukio hilo na jinsi walivyoshirikiana na jeshi la polisi kuwanusuru majeruhi wa ajali hiyo.
Hiyo limetokea kwenye saa 1 ya basi dogo la daladala kugonga treni. Kwa hiyo eneo la tukio lilikuwa karibu na makao makuu ya TANESCO mkoa. Kwa hiyo basi liliburuzwa kutoka eneo la tukio, kwa maana kama railway crossing pale kama mita 100 kutoka sehemu ambayo limeburuzwa. Ile basi lilikuwa halijapondeka pondeka sana. Ni kwamba majeruhi mpaka sasa kwa namba ambayo ninayo ni watu 22, lakini sijapata taarifa halisi kutoka kwa wenzetu wa muuguzi mkuu au mganga mfawizi wa hospitali. Na mpaka sasa hivi taarifa niliyokuwa nayo ni kwamba kuna kifo wawili na mahututi watatu.
Nao baadhi ya mashuhuda waliokuwa katika eneo la tukio wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Morogoro Regina Chonjo wamesema ajali hiyo imesababishwa na uzembe wa dereva wa gari dogo iliyowabeba wanafunzi hao.
Hili basi limegonga treni na kuna wananchi ambao wameumia kwa ajili ya uzembe wa dereva. Niendelee tu kuwaomba na kuwaasi madereva wanaoendesha magari, wanaoendesha bodaboda, wanaoendesha bajaji kuwa waangalifu, hata madereva wa baskeli kuwa waangalifu zaidi wanapokuwa wanapita barabarani.
Fagia fagia hapa tukasikia tuko nani huu, ndo tukaanza kukimbia kwenda kule. Kufika pale tunakuta treni iko mbele, nani iko nyuma, gari iko rahisi iko mbele. Sasa ndo tukaanza kutoa watoto mmoja baada ya mwingine, mara tunakamata tu magari hapa peleka majeruhi. Tukaenda mtoto mmoja huyo ndio kichwa kabisa imechanika hapa.
Mganga mkuu wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro Dr. Frank Jacob amethibitisha kupokea majeruhi wa ajali hiyo, huku wawili kati yao wakiwa na hali mbaya zaidi.
Mpaka sasa hivi hatuna takwimu zilizokamilika, lakini wagonjwa ambao majeruhi ambao wako serious ni wawili na bado tunaendelea kuwapatia huduma, lakini huduma inaendelea kutolewa katika hospitali yetu ya mkoa wa Morogoro. Wauguzi, madaktari wote wanaangalia jinsi ya kuweza kuwasaidia majeruhi, lakini pia na wale ambao wako katika hali mbaya.
Baadhi ya majeruhi wa ajali hiyo waliolazwa katika hospitali hiyo wakazungumza.
Tumepanda gari tunaenda shule. Wakati tunaenda shule, treni limetokea huku likapiga honi. Baada ya kupiga honi, dereva tunamwambia bwana treni, akasema nyola msijali, twendeni. Kapita mbele ndo treni likatuzoa, katupeleka mpaka kule karibia na station.
Tumefika pale karibia na TANESCO, kumwambia dereva gari treni hiyo inakuja, simamisha. Yeye anasema treni treni, akapita, sasa tukagonga.
Monica Liampawe, TBC, Morogoro.